Yanga Afrika walifeli wapi?
Yanga kiufundi au kivipi? Yani kiufundi walifeli kwenye kuconvert nafasi, lakini kiuhalisia pia hata pressure ya mchezo walioipata ni kubwa, kwa sababu
Lakini Yanga ametoka kushinda mbele Al Hilal Omdurman.
Al Hilal Al Hilal sio timu kubwa sana kwa sababu ni uzani wa Yanga tu, kwa sababu Al Hilal yenyewe ni timu ambayo imeanza kuwekeza muda mrefu, lakini hii wanaingia robo finali takriban miaka kadhaa imepita, maanake wamefuzu mara mwisho 2015 kwenda hatua ya robo finali.
Tena ugenini.
Hapa katikati wanashiriki tu, wanamaliza nafasi ya tatu, wanarudi nyumbani. Kwa hiyo ni timu nzuri, sikatai, nawapa heshima yao, lakini Yanga wasijilaumu kwa sababu hata Al Hilal wameanza kuwekeza uwekezaji mkubwa, lakini kuingia robo finali kwa mtihani. 2015 ndo mara ya mwisho kabla ya kufuzu safari hii, na walikuwa na kikosi kizuri kila kukicha. Mara ya mwisho kapteni Mohamed Abdelrahman alikuwa mdogo tu, mdogo tu 2015 huko. Kwa hiyo Yanga wakisema walifeli wapi, Yanga watulie, kwa sababu kuna timu kama Raja pia haijafuzu. Kuna timu huwa zinaishia robo, hayupo kabisa.
Wydad pia yeye ndo huko kabisa msimu huu, yani hayupo.
Kwa hiyo ile consistency wasitumie. Mimi napenda kusema hivi Peter, wasitumie kigezo kwamba kwa sababu Simba anafuzu mara kwa mara kila anaposhiriki group stage anakwenda robo, basi na Yanga lazima awe hivyo.
Lakini
Hakuna kigezo cha hivyo.
Sasa ndio mshindani wetu, kwa nini mwenzetu wao anaenda sisi hatuendi? Lazima ujiulize.
Jifunze, jifunze kwake.
Ah, sasa ni ngumu.
Jifunze kwake.
Unajifunzaje?
Unaelewa eh? Jifunze kwa sababu mimi imani yangu, watu wananipinga, niliwaambia imani yangu Simba angepangwa kwenye lile kundi. Yaani kwamba kuna Al Hilal, kuna huyo nani mwingine MC Alger pamoja na Mazembe. Simba angefuzu hilo kundi. Bila shaka yoyote Simba angefuzu.
Kwenye kundi gani?
Angeshinda mechi zake zote za nyumbani.
Nani? Kwenye kundi aliyokuwa Yanga?
Simba kwenye kundi alokuwa Yanga, angeshinda mechi zake zote za nyumbani.
Ah, bwana wewe.
Zote angeshinda. Angemfunga na Mazembe away. Angekuwa na alama 12, asingefuzu.
Yaani kwa mfano kwenye klabu bingwa pale alipokuwa Yanga, kundi la Yanga lilikuwa na Al Hilal, alikuwa yupo MC Alger na TP Mazembe, si ndio?
MC Alger pamoja na Uza Mazembe. Yeah.
Tumchukue Yanga pale tumweke Simba kwenye lile lile kundi, si ndio? Tumchukue Yanga tumpeleke kwenye kundi la Simba, si ndio?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Manake Simba angepita hapa hapa, angekuja hili kundi.
Nakwambiaje Peter, nisikilize. Pointi 9 za nyumbani. Hakuna timu yote inaweza kumzuia Simba pale kwa Mkapa.
Ah, bwana wewe.
9 za nyumbani. Unajua watu wasichukulie poa. Umeona wale CS Constantine? Nenda kafuatilie ligi ya nchini Algeria. Timu gani na wachezaji tishio currently kwenye kikosi? Unamjua Ibrahim Dib. Nafikiri watu walisema, mimi watu hawajanifuatilia. Nilisema kabla ya mchezo dhidi ya Constantine kule away. Nikasema huyu Ibrahim Dib anaweza akawafunga Simba kama wasipomchunga. Na kweli aliwafunga. Ibrahim Dib ni striker hatari kwa sasa hivi currently, na wa Algeria wengi wanatamani aitwe kwenye kikosi cha timu ya taifa. Ukiachana na hivyo, kuna mtu kama Mohamed Ben Sheira. Nafikiri watu wanamuelewa vizuri. Alafu kuna wachezaji wengine pale ambao wameshawahi kutoa mpaka kombe la shirikisho. Kwa mfano mtu kama Mesala Merba. Nafikiri watu Yanga wanamjua kwa sababu alicheza kwenye fainali dhidi ya USM Alger, dhidi ya Yanga akiwa kwenye kikosi cha USM Alger.
Ndio.
Hao ni wachezaji wakubwa brother.
Ambao wameletwa na nani? Na Khairuddin Madwai, kocha wa
Khairuddin Madwai ana CV kubwa kwa sababu kipindi ambacho wanawafunga Vita Club, Vita Club walikuwa na kikosi heavyweight kama ambavyo jina lao. Walikuwa na kikosi ambacho kimefanya balaa kwenye CAF Champions League edition hile. Umeelewa? Mazembe waliishia nusu huko, hawa jamaa wanafika finali. Umeelewa? Na niwakumbushe kidogo japo nilikuwa sitaki kugusia sana. Miongoni mwa wachezaji waliokuwepo kwenye kikosi kile alikuwepo huyu nani huyu Lomalisa Mutambala wa Yanga. Alikuwepo kwenye ile finali. Ingawa alikuwa hachezi, alikuwa anacheza Ibunga Simbi, fullback hilo la mpira. Alafu katikati kulikuwa kuna Lema Mabidi ambaye alicheza Raja Casablanca pia. Kulikuwa kuna Lubesiba ambaye aliwahi kutoa ubingwa wa CAF Champions League mwaka 2008, 2009 na 2009 na 10 akiwa na TP Mazembe mara mbili mfululizo. Alikuwepo kwenye kikosi kile. Alafu kulikuwa kuna Nelson Munganga katikati hiyo. Hivi imagine hiyo midfield. Lakini walikuwa kisiki cha Khairuddin Madu.
Umenikumbusha Munganga. Mtu hatari sana.
Nelson Munganga yuko Tabora nafikiri sasa hivi.
Yuko Tabora eh?
Yeah.
Wamemsajili Tabora?
Na kulikuwa kuna mtu anaitwa Yusuf Sentamu Mganda ambaye tulikutana naye akiwa na Vipers. Alikuwa kwenye kikosi anaongoza mashambulizi pale. Kwa hiyo hiyo ni insights tu za mchezo ambazo unabidi uelewe unapofika Afrika unakutana na watu wa aina gani. Umeelewa? Simba Sports Club sinawaamini kwenye mambo hayo.
Sawa.
Yeah.
Lakini watu wanasema kwamba Simba hii bado inatengenezwa, sio timu ambayo kwamba wanaipa kwamba imani kubwa ya kwenda kwenye michuano hii. Fadhili Malango, ukiangalia Simba inatengenezwa ndio iko serious na michuano.
Katika kutengenezwa kwa timu unaangalia na brand ya timu yako.
Mvute hiyo mic nyingine. Hii mic kama sikupati vizuri hiyo. Utajiri wa mic tuko nao. Kama hiyo mic.
Nasema katika kutengeneza timu unaangalia pia na brand ya timu yako na mahitaji ya timu yako yanahitaji nini. Ukitazama Simba ile tunasema standard ambayo wameshaiset kwenye michuano ya kimataifa kwa maana CAF Confederation Cup pamoja na CAF Champions League ni kubwa mno. Kwa hiyo kivyovyote vile hata kama wakiwa wanajenga timu malengo hayawezi kuathiri chochote kwa sababu tumezungumza Simba ni miongoni mwa vilabu bora barani Afrika, inashika namba 7. Ina maana timu kama inashika namba 7 kwa ubora Afrika, kuna kitu ambacho imewahi kukitengeneza nyuma, na ikiwemo kuwa na consistency ya kuweza kufika robo finali katika michuano hii ya CAF. Ukianzia kwenye CAF Confederation mpaka kwenye CAF Champions League wamekuwa na msisitizo wa kuweza kufika katika hatua ya robo finali. Ni vilabu vichache sana hapa Afrika ukianza kuviangalia kwamba vinaweza kukupa consistency hiyo kwamba kufika robo finali katika mashindano yote katika misimu 7 mfululizo, lakini Simba wanapatikana. Utawatazama leo Raja Casablanca hawapo, Wydad Casablanca hawapo. Hii ni kutokana na kwamba ile standard ama consistency ambayo wako nayo hairidhishi, kwamba hawana uhakika katika misimu 5 mfululizo kufika katika hatua ya robo finali, lakini Simba wamefanikisha hilo. Kwa hiyo ni lazima wachezaji ambao wanasajiliwa kwenye timu wanakwenda kuitambua nembo ya klabu kwamba sisi ni wachezaji tunasajiliwa na Simba Sport, hata kama hatujawahi kushiriki mashindano ya kombe ya shirikisho ama ligi ya mabingwa, lakini klabu ambayo tunakwenda kuichezea standard ambayo wameiseti ni kufika hatua ya robo finali, at least kama wameferi sana ni kufika katika hatua ya robo finali, na ndio kitu ambacho wamekuja kufanikiwa. Na naamini kwamba wachezaji wote ambao wanakuja kwenye klabu ya Simba wanapewa status ya klabu, lakini wanapewa ile CV ambayo klabu imeshaitengeneza kwamba sisi kila msimu katika mashindano ya CAF, haijalishi tupo Confederation, haijalishi tupo, yes, lazima tufike katika hatua ya robo finali, yes. Na ndio maana unaona wachezaji wengi wa Simba wengi ni wapya, kwa mara ya kwanza wanachezea klabu ya Simba, lakini wengine hawajawahi kushiriki pia kombe la shirikisho. Lakini wamekuja Simba, mapambano yao ambayo wanayafanya ni kama timu ambayo tayari kwa ujumla wameshacheza mashindano ya Afrika. Ni kutokana na ile standard ama na ile CV ambayo wameikuta kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo wanalazimika kubeba nembo ya klabu na yale maudhui ambayo wamekuta kwenye klabu, na ndio maana wanakwenda nayo. Kwa hiyo
Lakini Fadhili Malango, Young Africa ukiwatazama profile ya wachezaji wao kila mmoja unaijua. Ukimzungumzia mchezaji mmoja mmoja Young Africa unaweza ukapata pressure, ukapata ukaogopa.
Of course.
Experience wise kwenye michuano kimataifa wana wachezaji ambao wanaweza kuwa na uwezo mzuri zaidi, lakini ndio kama hivyo unavyoniambia kwamba profile, nembo naziona hata kwa Young Africa, lakini mbona hawaendi?
Yeah, so kuna utofauti mkubwa kati ya Young Africans na Simba Sports.
Utofauti ni nini?
Utofauti ni kwenye udhaifu wa mashindano. Yes, Simba Sport kama nilivyosema wamekuwa na udhaifu mkubwa katika zile mechi ambazo wanaamini ni za kuamua kwenda katika hatua ya makundi ama robo finali. Wamekuwa ni bora zaidi na wamekuwa wakifanikiwa. Ni mara chache sana kuona wameferi katika msimu ya hivi karibuni, na mara ya mwisho ilikuwa ni msimu 2019 waliferi dhidi ya UD Songo kwenda katika hatua ya makundi, lakini toka hapo wamekuwa na consistency katika michezo yao ya kuingia makundi ama robo finali. Lakini ukija kwa Young Africans, nafikiri msimu wa mwaka juzi ulikuwa ni msimu wao bora kwa sababu walifika fainali ya kombe la shirikisho. Lakini msimu wa mwaka jana pia ulikuwa ni bora kwenye ligi ya mabingwa sababu walikuwa hawajashiriki takriban msimu 20, umefika hatua ya robo fainali. Lakini kwa msimu huu unaona consistency imekosekana. Sio kwamba ni timu ambayo ni dhaifu, hapana, ina wachezaji wazuri, ina benchi la ufundi zuri, lakini tunasema ile experience ya namna ya kuziamua mechi zile kubwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ndio kwa imekuwa changamoto.
Lakini waamuzi wapo, kina Chama Clatous wameamua sana kwa Simba.
Yes, waamuzi wapo. Sasa tunazungumzia ile nembo ya klabu kwenye matukio husika ya kuwa na consistency ya kwenda katika level zingine. Young Africans bado hawana kitu kama hicho, ina maana nembo ya klabu bado haijajitengenezea ile brand kwamba ni timu ambayo katika kila msimu katika hatua ya robo finali lazima uikute, na ndio maana nikakwambia ni katika misimu miwili tu hivi karibuni ambayo Young Africans wametengeneza status yao kubwa. Msimu wa mwaka juzi kufika kombe la shirikisho finali, msimu wa mwaka jana kufika robo finali ya kombe la ligi ya mabingwa, lakini msimu huu hujaiona katika hatua ya robo finali. Ni kutokana na ile standard ya timu Hawakuiset katika level hiyo kwamba kila msimu sisi ni lazima tufike katika hatua ya robo finali, ama kila msimu sisi wachezaji wetu lazima tuwaambukize zile DNA kwamba nembo ya klabu mmekuja Yes, inapambaniwa hivi.
Inapambaniwa hivi.
Kwa hiyo ni changamoto ambayo wanaikuta. Ukitazama hata mchezo wa juzi ni mchezo ambao tayari walikuwa wameshafanya makosa ya nyuma, wamesha clear. Kwa hiyo ni mchezo ambao ulikuwa unakwenda kuamua hatima yao waende robo finali. Wamefeli ni kutokana na nembo ya klabu haina uzito kama Simba Sport ambavyo wamekuwa na majukumu makubwa ama na ule uzoefu wa kwenda kushiriki haya mashindano katika hatua ya robo finali. Na ndio maana unaona katika ile michezo
Nembo ya Yanga haina uzito.
Yes, haina uzito katika michuano ya Afrika.
Kwa hiyo ni kama kilo moja ya sufu
Of course, yani ukizungumza kwenye Ukizungumza kwenye uzito wa mashindano ya klabu bingwa Afrika ama Confederation kwa Tanzania, lazima uanze na Simba Sport.
au kilo moja ya pamba.
Kufika robo finali katika mashindano katika misimu 7 mfululizo sio kitu kidogo. Young Africans wamefika katika misimu miwili mfululizo, msimu wa tatu wamefeli. Kwa maana hiyo uzoefu bado ni zero kwao, bado wanahitaji muda zaidi wa kuitengeneza timu na consistency ya kucheza mashindano ya Afrika. Lakini watazame Simba katika ile michezo ambayo unaona kabisa ni migumu kwao kwenda katika hatua ya robo finali, kwao wakija kuicheza inakuwa ni rahisi zaidi, na wameshafanya hivyo mara kadha wa kadha katika kila msimu. Ni timu ambayo imekuwa na ubora zaidi. Katika msimu uliopita unaona ni Simba ambayo ilikuwa inaonekana ni mbovu, wachezaji hawaeleweki, lakini ndio hiyo hiyo Simba ambayo ilifika katika hatua ya robo finali. Pengine wangekuwa na karata zao, wangechanga karata zao vizuri, walikuwa na uhakika kuingia katika hatua ya nusu finali. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo standard yao ambao wameitengeneza, wakiferi sana katika mashindano ya Afrika, waishie katika hatua ya robo finali.
Ni robo finali.
Lakini kwa Young Africans ukija kwao ukioni hicho kitu.
Sawa. Nimeona pale Ahmed anasema kwamba Yanga pale panaitwa Mwembe Makundi, sio tena Mwembe Yanga. Mwembe
Mwembe Makundi.
Makundi.
Ila Ahmed Ali naye ni mkorofi. Pale panaitwa Mwembe Yanga, pale kwa Mwembe Yanga. Panaitwa Mwembe Makundi.
Hataki kusema Mwembe Yanga.
Ahmed Ali yuko hapa anazungumza, lakini tuzungumze kwa uhalisia. Manake Young Africa anapaswa kuchukua daftari na peni kwenda Simba kujifunza.
Of course, yani sio kitu cha unajua bwana, kujifunza mambo mazuri sio vibaya.
Kabisa.
Yanga akitoka kwenda kwa Simba kuomba mbinu namna gani anaweza akajifunza kwa Simba kuwa na consistency ya kufanya vizuri kwenye michuano ya Afrika, kwa maana ya kufika hatua ya robo finali, sio jambo baya.
Lakini tumeona juzi hapa Young Africa wanakuja wageni tofauti tofauti kuja kujifunza kwa Yanga. Hamjaona hicho kitu?
Inategemea na level za hao wageni.
Unajua kwenye
TP Mazembe alienda kujifunza.
Mimi sidhani kama TP Mazembe alikuja Yanga kujifunza namna gani ya kufika robo finali.
Alienda kujifunza nini?
Hapana. Kuna vitu vingi namna ya kujifunza, uendeshaji wa klabu, administration. Unazungumzia TP Mazembe ambayo kiadministration imeyumba sana kwa sasa hivi. Unazungumza pia hata kiuchumi kuna muda fulani wameyumba, na ndio maana unaona kwenye kikosi chao cha msimu huu kuna banning sana wamepigwa wachezaji wao, wengine wamelazimika kuwauza, wengine wamelazimika kuwatoa kwa mkopo. Kwa hiyo administration yao imeyumba.
Sawa, tumsikize Ahmed Ally hapa.
Lakini katika misimu ya hivi karibuni.